Karibu sana katika sehemu ya kwanza ya simulizi yetu hii mpya kabisa iitwayo Mwanafunzi Mchawi. Mtunzi na mwandishi wa simulizi hii ni Bwana Raja Saidi, anayepatikana kwa simu nambari 0756 92 0739 na kusimuliwa kwako na mimi Felix Mwenda, anayepatikana kwa simu nambari 0766 47 48 57. Ilikuwa ni majira ya saa 1 za jioni ambapo mkuu wa shule ya Mabango ofisini kwake amechanganyikiwa sana. Alikuwa amechanganyikiwa kwa sababu hali ya shule hiyo ilizidi kutisha sana, hasa baada ya kutokea kwa vifo vya wanafunzi 15 mfululizo ndani ya wiki moja tu. Wanafunzi 15 walifariki ndani ya wiki moja, na tena vilikuwa ni vifo vya ghafla tu. Mkuu wa shule Mama Diana Mbeshi alikuwa kwenye wakati mgumu sana. Alikuwa kwenye wakati mgumu sana kubaini chanzo cha tatizo, lakini bado hakuwa amepata majibu kabisa. Hakuwa amepata majibu. Lakini mara ghafla mlango wa ofisini kwake ukagongwa. Akaingia mwalimu wa malezi ya shule hiyo akiwa na uso wa huzuni sana, hali iliyomshtua sana mkuu wa shule. Mwalimu yule wa malezi ya shule hiyo aliingia akiwa na uso wa huzuni. Mkuu wa shule akastuka, alijua labda kuna tatizo. Da, vipi kulikoni? Da, hali mbaya sana mkuu. Hali mbaya. Wanafunzi wawili wameshafariki tena bwenini. Mwalimu wa malezi alizungumza kwa huzuni iliyokuwa imechanganyikana na hofu kubwa. Alizungumza kwa huzuni yenye hofu kubwa sana. What? Da, hapana. Sio bure. Lazima kuna kitu hapa. Haiwezekani, sio bure. Alisikika mwalimu Mbeshi huku akiinamisha kichwa chake chini akiegemeza kwenye mikono yake. Wanafunzi wengi walionekana kuwa na hofu sana baada ya vifo visivyotarajiwa zaidi kutokea katika shule ile. Walizidi kuwa na hofu wanafunzi katika shule ile. Kila mwanafunzi alikuwa anawaza sana juu ya vifo vile, huku kila mmoja akihisi kwamba zamu yake iko karibu. Kila mmoja alikuwa anawaza, na nyuso za huzuni ndizo zilizokuwa zimetawala kwa wanafunzi wote, si wa kike wala si wa kiume. Kila mmoja alikuwa anawaza tu labda siku yake imekaribia. Hakuna kabisa aliyetamani kulala wala kukaa mbali na kundi la watu, kwa sababu hofu iliwajaa mioyoni mwao, hawakuweza kabisa hata kusoma. Lakini hali ilikuwa tofauti sana kwa binti Dorini ambaye alikuwa na wiki tu toka hamie katika shule ile. Hali ilikuwa tofauti kwa Dorini, na alikuwa na wiki moja tu kutoka amehamia katika shule ile. Alionekana kutoogopa chochote wala kuguswa na misiba ya wanafunzi wenzake, na kila mara alionekana akiwa na furaha, na hali hii iliwatisha sana wanafunzi wenzake na kuwafanya wawe na maswali mengi sana juu yake. Hakuwa anajali wenzake wanafariki, lakini kwake anafurahi tu. Wenzake wana huzuni, lakini yeye amekaa peke yake akiwa na furaha tu. Wenzake wakaanza kumshtukia. Dorini alikuwa ni msichana mrembo, sura yake nyembamba iliyopambwa na macho makubwa legevu, kope ndefu nyeusi, lakini pia pua yake nyembamba iliyochongoka vyema na midomo mizuri yenye mvuto wa aina yake vilimfanya awe tishio kila kona, kwa sababu alikuwa ni mzuri kupindukia, lakini tabia yake ilikuwa haiendani kabisa na uzuri wake. Tabia yake Dorini ilikuwa haiendani kabisa na uzuri wake aliokuwa nao. Alikuwa ni mzuri, lakini tabia yake ilikuwa ni tishio sana pale shuleni. Wakati wanafunzi wengine wakiwalilia wenzao, Dorini yeye alikuwa amejitenga peke yake nyuma ya bweni alilokuwa anakaa, na kulikuwa na giza totoro. Alikuwa uchi wa mnyama, huku mikono yake akiwa ameishikilia vitu fulani, huku akitamka maneno ambayo alikuwa anayajua mwenyewe. Wakati wenzake wakilia na msiba pale shuleni, yeye alikuwa nyuma ya bweni, na ilikuwa ni usiku.
Alikuwa uchi wa mnyama, lakini alikuwa ameshikilia vitu huku akiwa anazungumza lugha ambayo alikuwa anaijua mwenyewe. Naam, na huu ndio mwanzo tu, ndio kwanza sehemu ya kwanza ya simulizi yetu nzuri iitwayo Mwanafunzi Mchawi. Je, nini kitaendelea? Kwa hayo pamoja na mengine mengi, basi karibu sana sana uweze kujumuika na mimi katika sehemu ijayo ambayo itakuwa ni sehemu ya pili ndani ya Mwanafunzi Mchawi. Lakini pia kumbuka, mtunzi na mwandishi wa simulizi hii ni Bwana Raja Saidi, na msimulizi wako ni mimi Felix Mwenda. Mimi nawe tena tukutane katika sehemu ya pili ndani ya Mwanafunzi Mchawi.